Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Pasteur ambaye atakwenda kuapishwa ni ndugu, sasa hivi namuita ndugu, ni ndugu Mtula Obed SAMADAR pale mbele. Sio kuogopa, roho ya kusimama, wapatie changement, wa renouveler connaissance zao, changement ya maandiko matakatifu, wape ujuzi wa maandiko, wape ujuzi wa maandiko, wape ujuzi wa maandiko, wape hekima ya kusimamia huduma katika jina la Kristo Yesu. Naomba Baba, neema yako na ushirika wa neema kutoka juu uwe juu yao, na kanisa lote lisema amen. Na kanisa lote lisema amen. Utaratibu ni kwamba ni barevera pastor watawapatia kwanza mkono wa felicitation. Warevera pastor watapatia kwanza mkono wa felicitation.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 00861358043806 0. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Asante sana. Tunakwenda kwa kipindi kingine ambacho ni kipindi muhimu kilichotufanya tutoke kwenye tulitoka tukaja. Kipindi hicho ni kipindi, mtanisamee, kuna sehemu fulani itapita nilishindwa kuifanya kwa Kiswahili, lakini tunazoea kuifanya kwa Kifaransa. Kwa hiyo kipindi cha sermentation, yani kuapishwa kwa watumishi, sisi huwa hatubariki tu kwa kubariki, lakini huwa tunaapisha. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu kwetu sisi ni tunachukuliwa kama wa autorite, ni watu ambao wanawakilisha Mungu kwenye serikali, na hauwezi ukafanya hivyo kama hakuweza kuapishwa mbele za kanisa. Hicho kipindi kitakapofika kina sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa yangu mimi kusoma. Sehemu ya pili itakuwa ni maswali itauliza ambaye atakayeapishwa ataitika ndiyo ama hapana. Akivikatala vinaishia hapa hapa leo leo. Amen. Haleluya. Nadhani niliwapatia makaratasi kwa wale wenye walifika kwenye mazungumzo ya siku ya pili, mlifanya revision ya maswali. Na swali la tatu litakuwa kwa kanisa. Tutauliza mkutano ikiwa kwamba mnakubali hawa watu wakuwe kwenye ngazi hiyo kama wachungaji wenu na kama watumishi wenu. Amen. Mnanielewa? Labda tofauti na jinsi mnazoea, Lakini kwetu sisi ni hivyo ndivyo tunavyofanya. Na ninapofanya hivyo, lazima mwenzangu katika huduma akuwe karibu na mimi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kwetu sisi wanawake, babibi ya watumishi, haiko vitako, haiko viti vya nyuma, ni viti vya mbele na utumishi wa mbele, sababu wameitwa ili watumike karibu na waume zao. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutafurahia siku moja mke wa pasteri hapa afike kwenye kanisa lenu, kwenye mko watumishi, mumwambie aombe, kisha aseme siko tayari. Mnatuandikia barua, mnatuambia huyo mama pasteri moya mwenye mliletaka hafai, alikuwa yakuwaga tayari, haiwa hata kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana watumishi. Kwa nitaita mtu wa kwanza, tutaanza na reverend pasteur wa kanisa, atakuwa reverend pasteur wa kanisa hili. Huyo ndio ambaye kwetu tunamuita pia kama vile president wa conseil d'administration. Anafanya kazi ya uchungaji pia, yeye ndio president wa administration locale. Lakini president wa conseil d'administration yote mzima ni mimi mtumishi wenu ambaye niko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. So kila mchungaji namba 1 kwenye iko, yeye ndio president wa conseil d'administration mwenye kuwakilisha. Ikibidi vitu yote vinaangalia mambo ya makaratasi na maendeleo ya kanisa, yeye ndo anaviwakilisha namba 1 na kujua kuvichunguza kwamba ndivyo vilivyo. Mnatuelewa? Mnatuelewa? Baba, naleta kipindi hiki mbele zako. Ninajua hawa watu uliwachagua kabla mimi sijawachagua. Uliwaelewa kabla sijawaelewa. Na kabla tuwaapishe kwa maneno ya kanisa lako, ukubali basi wape roho na akili na nguvu za kujibu na kustahimili yale yatakayokuja hapo baadaye. Na kushukuru sababu utawafanyia hivi katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Pastor ambaye atakwenda kuapishwa ni ndugu, sasa hivi namuita ndugu, ni ndugu Mtula Obed Samadar pale mbele. Alafu utasimama, utafungula microphone, alafu batapunguza tu kidogo, sababu najua una sauti nzuri. Nafikiri mumewaona. Nafikiri mumewaona. Tunaanza definition ya mtu kuwa pasteur. Celui qui exerce des fonctions de gestion et d'enseignement dans une église locale. Le terme est plus souvent appliqué aux serviteurs, les pasteurs, pour mission de prendre soin des chrétiens de son église locale, conseiller, enseigner, faire la célébration, faire le baptême d'eau sous la supervision et recommandation du pasteur senior. Kazi ya mchungaji ni kufundisha na kubatiza na kutoa mashauri Na kugérer gestion haiko kiroho. Uangalizi wa mali ya kanisa, uangalizi wa miradi ya kanisa, uangalizi wa wafanyakazi wa kanisa, uangalizi wa watumishi wote, les ouvriers de l'église, watumishi wote wa kanisa. Hiyo ni kazi ya mchungaji ambaye amewekwa kama reverend pasteur mkanisa. Kwenye Yeremia sura 3 mstari wa 15, Dieu dit, je vous donnerai des bergers, serviteurs, selon mon cœur. Ils vous apprendront avec intelligence et avec sagesse. 1 Timothée chapitre 1, 18 dit la recommandation que je l'adresse à Timothée, mon enfant, selon les probations faites précédemment à ton sujet, c'est que d'après elle, tu combattrais les beaux combats. 2 Timothée chapitre 2, verset 1. Toi donc, mon enfant, fortifie-toi dans la grâce qui est en Jésus-Christ. Amen. Amen. Votre force. Un pasteur, un révérend pasteur chez nous, sa vie, c'est une vie de grâce. C'est quelqu'un toujours qui se fortifie, mwenye kujitia nguvu ndani ya neema. Kwa kila kitu anataja ya kwamba neema itarahisisha kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa 15 na 17. Jésus dit, lorsque aurait mangé, Jésus dit à Simon Pierre, Simon, fils de Jean, m'aimes-tu plus que eux? Il répondit, oui Seigneur, vous savez que je vous aime. Jésus lui dit encore, pais mes agneaux, yani lisha kondoo zangu. Et il dit seconde fois, Simon, fils de Jean, m'aimes-tu? Pierre lui répondit, oui Seigneur, vous savez bien que je vous aime. Je lui dis, pais mes agneaux. Ça, c'est la première question qui n'est pas dans le questionnaire que je te dis. Ça, c'est une question qui est réservée à moi-même. C'est pas réservé à toi. Je vais d'abord te demander, Mutula et Kituza, est-ce que vous nous aimez? Je, munatupenda?
Ndio, tunawapenda.
Je, munatupenda?
Ndio, tunawapenda.
Kwa hiyo mlitunze kanisa la Mungu kama mnatupenda.
Amen.
Ninakwenda kwa kanisa. Bien-aimés ndugu zangu, nous sommes ensemble aujourd'hui en fait de reconnaître officiellement notre frère Mutula Obed Samadar comme pasteur au sein de notre famille pastorale, de notre assemblée. Parmi les ministres dont Dieu fait son don à son église, nous retrouvons celui du pasteur, comme les autres. Cet appel au sein honorable est rempli de grandes responsabilités. Cette importante fonction exige que les pasteurs étudient diligemment des paroles de Dieu qu'il enseigne et qu'il proclame en fait de remplir avec révérence ses obligations selon le Nouveau Testament. Et il doit également faire en sorte que la prière fait partie intégrante de la vie de sa congrégation et de celle des fidèles. Église, Kanisa la Mungu, tusimame. Tusimame sote. Tusimame tafadhali. Walio wadhaifu wa miguu, kwa heshima naweza kuwaomba wakae. Wenye kuwa wadhaifu wa miguu. Ulizo ni hili. Je, mnakubali ya kwamba Samadari Obedi Mutula akuwe pasteur responsable au titre ya révérend pasteur wa kanisa la Faveur de Dieu hapa Uvira, Kongo, Sud Kivu, kwenye mtaa wetu wa Songo? Mseme ndio ama hapana? Tusikae. Waliosema ndio wapandishe mikono. Amen. Haina maana kuuliza waliosema hapana, kwa sababu nimeona walio wengi ndio ambao wamesema ndio. Kwa hiyo mbingu zimekubali ndio yenu, na mimi nitafanya kwa sababu ninyi mmekubali kwanza. Ninyi ndio mmenipa madaraka ya kuendelea mambo mengine. Mngeniambia hapana, nikisimamisha vyote. Sababu mmenipa sasa autorité ya kuendelea sasa kumwapisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Mutula Obedi, c'est oui ou non? Tu peux refuser aujourd'hui, on ne t'impose pas. Mais je sais que c'est la grâce de Dieu. Mama Kituza, hatukuimpose, lakini najua ni grâce ya Mungu. Usijibu kuswali siokuwa lako. Tutakapofika kuna nafasi yako Mama Kituza, pale ndo utajibu. Lakini kwanza nitajiadresse kwa Obedi mwenyewe. Hivyo ndivyo huwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baada ya viapo, hapo ndipo huwa tunawekea mtu mikono. Ifo kwanza kumwassermenter. Tunampatia kubali kwanza autorité. Amen. Amen. Hatuomba kitu juu ya kuomba. Tunaomba kwanza mtu akubali, vile vile tutaomba. Êtes-vous prêts? Première question. Êtes-vous prêts à assumer la responsabilité pastorale au sein de notre église de Faveur de Dieu, ainsi que servir fidèlement cette congrégation Faveur de Dieu? Oui ou non?
Oui, je suis prêt.
Merci. Croyez-vous que Dieu a placé dans votre cœur le désir de prêcher l'évangile de la grâce? Avez-vous l'intention de vous consacrer à cette tâche selon sa direction? Oui ou non?
Depuis mon enfance. Oui.
Croyez-vous que la Bible est la parole de Dieu, inspirée, inerrante, infaillible, et le seul rendement de la foi et de la pratique? Oui ou non?
Oui.
Déclarez-vous solennellement que vous demeurerez attaché à la parole de Dieu sur sa faveur, dans votre prédication et dans la conduite des affaires de la maison de Dieu, comme dans votre vie privée? Oui ou non?
Oui.
Dernière question. Croyez-vous que ce moment-ci de votre vie, vous êtes dans la volonté de Dieu et que vous avez été appelé et choisi par le Seigneur à servir cette congrégation Faveur de Dieu? Oui ou non?
Merci beaucoup. Applaudissons pour le roi. Déclaration de l'épouse. Huwa tunaapisha mke wa mchungaji numero 1 wa kanisa kwa sababu ni ceinture numero 1 ya kanisa. Mke wa mchungaji, mke wa Reverend Kifaire, kanisa linabwate. Hiyo ndio sababu kwetu huwa anaapishwa akubali vitu asikuwe bibi ya pastor na havipendi. Sai sai unaweza sema sivitaki na vitoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Parti ya pili ama etape ya pili ni kwenda sasa kumwapisha huyu mama. Hana maswali mengi. Tutakapomaliza na huyu mama, nitawaita wachungaji marevera pasteur seulement kwanza. Marevera pasteur kwanza ndio watakuja hapa, tutakwenda kumwekea mikono hii couple. Baada ya hii tutakwenda kuapisha wapasteri wengine. Amen. Watu hatutawaapisha wake zao, tutawaapisha jumla wao na wake zao. Jina la Bwana libarikiwe. Batakuwa wanaitika oui ou non wao na wake zao, lakini spécialement mke wa pasteur est appuyé, encouragé, soutenu par femme fidèle et aimante. Nitarudia hii. Le travail du pasteur est appuyé, encouragé, soutenu par une femme fidèle et aimante. Je, uko mwanamke mwaminifu mwenye kupenda watu na mwenye kuhimiza mume wako kwenye kazi hii ya uchungaji? Ndiyo ama hapana?
Ndiyo.
Asante sana. Mama Kituza, êtes-vous prête à vous tenir à côté de votre mari dans l'exercice de ses fonctions, à l'encourageant et à l'appuyant dans vos prières, oui ou non?
Ndiyo.
Nitauliza tena kwa Kiswahili. Je, uko tayari kuwa karibu ya mume wako kwa kumsaidia kwenye kazi zake, kwenye ngazi yake iko nayo, kwa kumupa moyo na kwa kumuunga mkono katika maombi yako?
Ndiyo.
Asante sana. En tant qu'épouse, swali la pili, assumez-vous les obligations inhérentes et vous appliquez-vous à inspirer les gens de cette assemblée à prendre leurs responsabilités afin d'accomplir la volonté de Dieu dans leur vie, oui ou non? Nitarudia hili swali. Je, wewe uko tayari, wewe kama mama unaitika kuchukua maobligasio zote ama majukumu zote na kuziweka kwenye nafasi na kujaribu kuwavutia watu bai mkutano ili wapate kuchukua majukumu au maresponsabilite zao kusudi kazi ya Mungu na mapenzi ya Mungu ifanyike ndani ya maisha yao? Hii ni swali ambalo linaingilia ndani na responsabilite yako utakayokuwa ndani ya kanisa hili. Kome mama mwenye iko charge na affaires sociales ya kanisa. Je, unakubali kukamata haya majukumu kufanya watu wafaidike maisha yao kupitia wewe?
Ndiyo, tafanya hivi.
Basi tumpigie Yesu. Nitakwenda kumstari wa mwisho kuuliza mkutano. Je, hii familia mnaijua kama ina watoto? Ina watoto? Swali ni hili. Mkutano. Aimez, estimez votre pasteur et sa famille. Priez pour eux comme vous priez aux autres serviteurs de Dieu de cette congrégation. Mnakubali kuwaombea na kulinda pia watoto zao kama watoto wa mchungaji, kama jamaa la mchungaji? Ndiyo ama hapana? Kwa mkutano. Wangapi wanaitika kuchunga watoto wa pasteur? Asante sana, Mungu wetu awabariki. Kwa hiyo nahitaji wimbo umoja kidogo, na nitahitaji kama kutakuwa mkeka. Kwa damu ulioniokoa na kwa wito ulioniita na kwa sauti ulionipatia na kwa uchaguzi ulionichagulia, ninakuja kuleta hawa wana wako mbele za macho yako kama watumishi wako. Ninawapaka mafuta kwa siku ya leo. Ninawaomba wape hodari ujasiri, wamekwisha kuwapa mbele zako. Ninawaomba wape ujasiri, ninawaomba wape ujasiri, ninawaomba wape ujasiri, ninaomba wape ujasiri, ninawaomba wape ujasiri, ninaomba wape ujasiri, ninaomba wape wasimame roho ya Joshua, wape roho ya uhodari, wape roho ya kutokuogopa, wape roho ya kusimama, wapatie changement, warenouveler connaissance zao, changement ya maandiko matakatifu, wape ujuzi wa maandiko, wape ujuzi wa maandiko, wape ujuzi wa maandiko, wape hekima ya kusimamia huduma katika jina la Kristo Yesu. Naomba Baba, neema yako na ushirika wa neema kutoka juu uwe juu yao, na kanisa lote lisema amen. Na kanisa lote lisema amen. Utaratibu ni kwamba ni barevera pasteur watawapatia kwanza mkono wa felicitation. Warevera pasteur watapatia kwanza mkono wa felicitation. Hapo hapo. Mbaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuprosedire ingine. Sijui kama kuna mjumbe wa serikali mwenye kuweko hapa. Kama kuna mtu wa serikali, wa gouvernement, naweza kwa gouvernement locale, wa quartier, wa nini. Kama yuko atajitayarisha. Je, yuko pastoral ya reverend pasteur yao? Mimi nimekwisha kusinye hapa, tumeweka so ya eglise ya siège social kunivo ya Canada. Hizi zote zimetoka huko. Kwa hiyo Huyu bwana tutakapomaliza masinyatire zote anakuwa mheshimiwa pia. Jina la Bwana libarikiwe. Anakuwa jicho langu hapa kwenye nchi hii. Kwa hiyo nitakwenda kuita marevera pasteur, watakuja kusinye kwa nafasi ya membre du conseil, na baadaye kutakuwa mjumbe wa serikali atasinye kwa hii certificat de consecration pastorale. Na kwenda kumuita, njoo hapa mzee, msogee nyinyi wote marevera, msogee hapa mara moja, na kamuziki ka chini kwa chini. Msige
Sinyatire tu.
hapa,
Hapana jina, sinyatire tu.
sinyatire, unaweza andika jina ukitaka. Asante, asante, ubarikiwe sana. Karibu hapa, usinye tu ya.
Sinyatire tu.
Tu kitaka uandike jina lako, hamna shida. Mjumbe wa serikali unaweza kusinya hapo, au jina au jina yeah, hapa ama hapa, popote tu, ama jina.
Reverend Pastor. Hapa.
Uko Reverend Pastor?
Ndiyo.
Okay, mjumbe wa serikali andika jina lako hapa. Unaweza ukasinya hapa tu, hakuna shida. Asante sana, nashukuru. Kwa hiyo wamekwisha wamesinye na serikali imesinye na ninyi mmemkubali. Kwa hiyo tunakukabidhi wewe na mke wako, mkigeukia kanisa. Simama pale, simama pale. Tunakwenda kuwakabidhi hii kuwa alama ya uongozi wenu, na Mungu mwenye neema yake awafuate na kuwaongoza. Bwana Yesu awabariki. Tumpigie Yesu vigelegele. Rudia sana. Habari za shukurani zitakuwa baadaye. Sitapana sauti kwa sababu tungali na wengine wa kufanya. Habari za shukurani zitakuwa baadaye sababu tungali na wengine wa kufanya.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana, kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tutafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.